Nakumbuka msiba marehemu Kanumba uliniuma sana wallahi.
Mm.
Hii sijai kumwambia mtu.
Mm.
Wiki moja kabla ya msiba mimi nilikutana naye marehemu Kanumba.
Mm.
Nishafanya kazi na mtu mmoja anaitwa Shija, nikafanya kazi na mtu mmoja anaitwa Msungu, nikaandika movie moja ambayo Lulu alikuja kuicheza baadaye, sio ilikuwa ya kwake, alikuja kuicheza kama main character baadaye.
Eh.
Nikana trend hiyo. Watu ambao wanajua wakaniambia umefika wakati uanze kufanya na wasanii wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaandika movie nikampelekea, nakumbuka Kanumba, kampelekea na Ray.
Eh.
Kanumba akanipigia. Maana unaandika msoro unaweka namba yako chini.
Yeah.
Na kipindi kile unajua bana walikuwa watu wakubwa sana. Yaani huwezi kupata appointment na Kanumba na Ray kipindi kile kirahisi rahisi wallahi.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi unafika ofisini kwao unaacha ile namba zako za simu. Kwa hiyo baadaye akanipigia, bwana, nimesoma kazi yako lakini najiandaa kusafiri.
Mm.
Tunaweza kukutana. Sasa mimi mtafutaji unaniambia swala la kuomba kukutana. Tunaweza hata sasa hivi brother.
Eh.
Uko wapi? Kama niko Mbagala. Njoo. Akaniita tukakutana na gari yake ilikuwa Mwananyamala hospitali, kapaki pembeni hivi.
Mm.
Kwa nimeshuka pale, nilikuwa nimevaa jezi yangu moja ya Ufaransa.
Mm.
Mpaka nakumbuka jezi ya Ufaransa ya blue na suruali yangu moja bwanga na ndala zangu. Shuka pale, akavuka, ndio umevaa jezi ya blue, vuka barabarani, kavuka.
Eh.
Kaingia kwenye gari. Kaniambia bwana, nimeona umeandika vizuri sana. Yaani touch yako ya script mimi naonaga Nigeria huko ndo zinaandikwa.
Eh. Mm.
Aliniambia wallahi billahi.
Eh.
Ila nitakupa story uiandikie.
Eh.
Kaka hajanipa kazi marehemu Kanumba, wallahi billahi natamka. Hajanipa kazi, akanipa 500,000 kwa mara ya kwanza.
Du.
Na hakunipa kazi, yeye alipenda tu kuandika, akanihesabia 500.
Noma sana. Na alikwambia kwa ni ya nini?
Enzi hizo
Sisi tumeonana, si ndo kashanipenda? Huyu Frida anaelewa Kanumba enzi hizo wewe.
We basi hatari sana.
500.
ulikuwa umeshawahi kushika 500,000?
Sijawahi kushika wala sikudanganya. Yangu peke yangu sikuwahi.
Eh.
Nilikuwa nalipo 200,000, 300,000 ndo mtu umeandika kitu umeumiza nani, umeandika kitabu hivi
Noma. Mm.
Eh.
ndio unapewa 300. Yaani kitabu umeandika hivi. Na kipindi hicho sisi tunaandika na ma desktop haya.
Mm. Mm.
Eh.
Unawasha kompyuta lako ni hivi.
Mm.
Eh.
Akanipa 500,000 ku appreciate kutoka Mbagala kuja kumuona
Mm.
Eh.
na kuniambia kwamba tutaonana ikirudi safari. Na nawasimulia washikaji, bwana nimekutana kweli na yule jamaa.
Mm.
Na watu ili waamini nionyesha kibunda, kanipa na hela.
Mm.
Eh.
Kaa sijui wiki mbili baadaye, kaa asubuhi na sasa usiku sijui vipi, Kanumba kaanguka, Kanumba kafa.
Eh. Eh.
Noma.
Ndoto zangu zimekufa.
Da.
Yaani mimi nakwambia ndio maana nilikuwa niliamka kule mtaani, rafiki zangu wanakumbuka. Mimi nilifunga kitambaa cheusi hapa msiba wa Kanumba. Hapa nilifunga.
Eh.
Nikaa tembea nacho, kama mtu kachanganyikiwa nenda hivi, narudi.
Mm.
Maskini.
Mimi siwazii tena sijui msiba umekuaje, sijui nani kamwangusha, sijui imekuaje.
Mm.
Mimi story na trend kwenye kichwa changu, ndoto zangu zimekufa. Nani mwingine atanielewa?